Karibu ECO-AFRICANA TV. Kama wewe ni mara kwanza kuona chaneli yetu, basi usisahau kusubscribe na kubonya alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyetu. Watu wengi walikuwa wananiuliza kuna mashine nyingi sana ambazo za kutoka China zipo Tanzania. Ni ipi mashine bora zaidi katika ufanisi wa utotoleshaji? Lakini nilishindwa kujibu hilo swali na nikaanza kulifuatilia. Natambua kuwa kuna mashine nyingi zinazotoka China zinazotumia sola na umeme. Lakini ukiangalia katika utendaji wake wa kazi na ufanyaji wake wa kazi hazijafika katika ubora tunaohitaji katika utengenezaji katika vitu vya muhimu katika incubator. Lakini kuna incubator moja hapa, hii hapa. Hii ndio incubator ambayo katika vigezo muhimu katika incubator ndogo ambayo inatumia sola na umeme, hii ndio imekizi. Vigezo gani imekizi? Kitu cha kwanza, ugeuzaji wa mayai. Hicho ndio kitu cha muhimu sana cha kuzingatia katika incubator. Kitu cha pili, usambazaji wa joto. Katika usambazaji wa joto inasambaza vizuri sana. Kitu cha nne, utumiaji wa sola na umeme. Hii mashine imezingatia sana katika hivyo vitu. Nne, kitu kingine, uzalishaji wa joto. Yaani ni kwamba testing incubator. Yaani je, joto linalosoma kwenye controller na ndani ipo sahihi? Hii mashine bwana iko vizuri sana. Kitu kingine, exhaust fan. Hii mashine bwana ina kitu kinaitwa exhaust fan. I say. Nipende tu kusema hii mashine ni nzuri, ni nzuri 100%. Napenda kurudia kwamba hii mashine kwangu mimi kama fundi imekizi vigezo ya kuwa incubator bora za kutoka China ambayo inafanya vizuri zaidi kuliko mashine zote zile. Basi kipindi kijacho nitakuja kuelezea namna ya kuitumia incubator na namna gani au vitu gani ambavyo nilivyovizungumzia kuwa hii mashine inafaa na ni nzuri katika matumizi kwa 100%. Ukiweka mayai yako na ukapata matokeo. Usisahau kusubscribe channel yetu ya ECO-AFRICANA TV na kubonya alama kengele ili wa kwanza kupata vipindi vyetu. Karibuni sana.